Msimu wa Sabasaba 2024 unaendelea kunoga kweli kweli, na hapa tulipo tuko ndani ya banda la ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF pamoja na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Wao wako hapa wanakuambia karibu sana, na kama unavyotazama hivi ni huduma mbalimbali kwa watumishi, kwa wanachama zikiendelea kufanyika. Kwa hiyo leo tutajikita kambi kwa kuanzia hapa Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Twende sasa kuweza kujua kile ambacho kinafanyika hasa katika mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF, ambako huko basi tutakuwa tukizungumza mawili matatu, masuala muhimu kwa wale watoa huduma, lakini kwa wanachama pia wa mfuko huu. Je, wana mtazamo gani baada ya kutembelea katika banda hili? Twende nikupeleke. Baada ya kuingia hapa ndani, tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa PSSSF Abdul Razak Badru. Yeye alikuwa na mtazamo huu hapa kuhusiana na huduma mbalimbali, lakini pia maboresho yanayofanywa na mfuko huu.
Na sisi kama mfuko tunashiriki kuunga mkono katika maonyesho dhima ya serikali ya Tanzania kama ni sehemu salama kwa uwekezaji. Na ndio maana na sisi pamoja na mambo mengine katika kipindi hiki cha maonyesho tumeleta huduma zetu zote, huduma zinazohusiana na wateja ambao ni wanachama. Kama utakavyoona, tuna huduma ya kuonyesha jinsi ambavyo tunavyoboresha huduma za wanachama maarufu. Tunayo moja ya PSSSF Kiganjani kidijitali. Hii inawezesha wanachama kujihakiki na kuona taarifa zao popote wanapokuwa. Tunawasajili na kuwaelimisha, lakini pia tunazungumzia na kufafanua baadhi ya mambo yanayohusiana na wanachama na mafao ya kiwanachama. Kadhalika, pamoja na hayo pia tunaonyesha huduma zetu muhimu za uwekezaji. Kama unavyojua, mfuko wa PSSSF pamoja na kutoa huduma za wanachama unawekeza katika maeneo mbalimbali. Tunazungumzia na kuonyesha vitega uchumi vya PSSSF ambavyo vilivyokuwepo. Kwa mfano, tunaonyesha vitega uchumi vya ofisi, vitega uchumi vya makazi vilivyopo katika sehemu mbalimbali za Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mtwara na kwingineko. Vitega uchumi kwa ajili ya maofisi, vitega uchumi kwa ajili ya makazi. Tunaonyesha pia vitega uchumi vya nyumba za gharama nafuu. Kwa mfano, hapa tumeonyesha nyumba za gharama nafuu za Buyuni, eneo la Dar es Salaam, ambako tayari tumefanikiwa kuuza. Lakini pia tunaonyesha na kuuza viwanja kwa wale wanaohitaji. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo katika kipindi hiki cha maonyesho ya kimataifa ya Dar es Salaam tunayoyafanya kama mfuko, kama sehemu ya kuitikia wito wa serikali wa kunadisha fursa zilizoko Tanzania za kiuwekezaji. Kwa ujumla, sisi kama mfuko pamoja na mambo mengine tumejipanga kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuboresha shughuli zetu za kiutendaji, na kama nilivyosema mwanzoni, moja kati ya mambo ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma kwa wanachama wetu hasa kwa kutumia teknolojia. Ni moja kati ya eneo kubwa ambalo tunalifanya na mikakati yetu tunayoendelea nayo. Lakini sisi kama watumishi watoa huduma tumejinoa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyokuwa bora kwa wafanyakazi wetu kwa kutumia mtandao wa ofisi zetu ambazo zipo katika mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Unguja na Pemba. Kwa hiyo kupitia katika mtandao ya ofisi tunatoa huduma kwa wanachama wetu, huduma zote tunazozitoa.
Pia ndani ya banda hili kati ya ushirikiano wa PSSSF na NSSF niliweza kuketi na mkuu wa kitengo cha mahusiano na elimu kwa wateja Queen Edward Dawa. Yeye tulizungumza haya.
Mpaka sasa hivi wateja wengi wanaokuja hapa, wengi wanataka kujua namna gani anaweza akapata huduma zetu online. Yaani anaweza akapata kuona statement yake kwa kutumia PSSSF Kiganjani. Kwa hiyo tunawaelekeza na wanafurahia sana, na kuna ambao wanatarajia kustaafu au wanataka kujua wanawezaje kuomba mafao online, kwa sababu sasa hivi tumerahisisha kazi nyingi, mafao tunaomba online tu. Kwa hiyo wanafika hapa tunawaelekeza jinsi ya kuomba online, na vile vile kuna ambao ni pensioners, wale ambao walikwisha staafu na wanapokea pension za kila mwezi. Wanataka kujua, je, anaweza kujihakiki vipi bila kufika katika ofisi zetu.
Nao pia tunawafundisha namna gani anaweza aka download app yetu ya PSSSF Kiganjani, anaitumiaje kuweza kujihakiki bila kufika katika ofisi zetu. Maana wengine wanakaa mbali, wengine wazee, wengine wanaumwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wamekifurahia sana na wengi wanamiminika kutaka kujua haswa hivyo vitu vitatu vya huduma ya online. Siri kubwa ni jinsi ambavyo mfuko umeweza kuweka kipaumbele kurahisisha huduma kwa wanachama wake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mteja aone usumbufu, lakini kwa sasa hivi kuna maboresho mengi sana ya kihuduma, haswa haswa hii kuweka huduma ya online kwa kutumia simu janja, simu za mikononi, kwa kutumia internet, member portal, zinawasaidia sana wateja kuweza kumaliza matatizo yao wakiwa huko huko, na vile vile urahisi wa kutupata kwa njia za simu ile ya huduma kwa wateja ambayo ni toll free. Hawahitaji kufika mpaka ofisini kuulizia changamoto zao, wakipiga simu wapata huduma nzuri kama vile wamefika ofisini. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kikubwa ambacho mpaka sasa hivi wanachama wa PSSSF wanafurahia.
Baadhi ya wastaafu na wanachama wa mfuko wa PSSSF ambao wamefika katika maonesho haya na hasa kuja hapa kupata huduma mbalimbali na elimu, nao pia wamekuwa na mtazamo huu.
Nilikuwa nimekuja hapa NSSF kwa ajili ya kufuatilia kufanya maandalizi kwa sababu nastaafu mwaka huu, ili nije niangalie michango yangu jinsi ilivyo na documents nyingine kama zimekaa vizuri, ili nitakapofikia muda wa kustaafu nisipate shida. Lakini nimefika hapa nimepokelewa vizuri toka reception, nikatoka hapo nikaja sehemu husika, nako nimekutana na wahudumu wamenihudumia vizuri, nimemaliza. Kwa hiyo naondoka, na ninawashukuru sana kwa huduma nzuri walionipatia.
Leo kwa bahati nzuri kabisa katika hili zoezi linaloendelea la kuhakiki, nimekuja kwenye ofisi za PSSSF hapa katika viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam, na kwamba huduma ni nzuri kwa kweli, na ninawashauri wenzangu ambao tunatakiwa kuhakiki hiyo kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7 huu, basi tufike tufanye namna hii. Ukiwa mstaafu maana yake unafanya kazi zako binafsi. Kwa hiyo kupoteza muda hata kwa mfano masaa mawili matatu ni gharama. Ingawa wengine unaweza kuiona hutaiona moja kwa moja, lakini ni gharama kiukweli. Kwa hiyo ni vema hizi system walivyoziboresha unafanyia tu ukiwa nyumbani, unaendelea kufanya shughuli zako. Sababu mimi kama nilivyo nimesafiri kutoka kwangu kama kilomita 62 mpaka kufika hapa mjini. Njoo ufundishwe ili mwaka unaofuatia ukafanya hiki kitu ukiwa huko huko nyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Benadeta Kisanga, ni mstaafu ambaye nilistaafu mwaka jana katika kampuni ya TANESCO. Nilikuwa nafuatilia pensheni yangu ambayo sikuipata mwezi wa 5. Kwa hiyo baada ya kupewa taarifa hapa PSSSF nilikuja kuwaona ili wanisaidie. Nashukuru nimekuta wafanyakazi wako vizuri na wakarimu, wameweza kunisaidia tatizo langu na wameangalia kwenye details zangu, wameambia tatizo langu litaisha, nisiwe na wasiwasi. Naambia wastaafu wenzangu wakipata tatizo lolote lile wafike ofisini, watapata huduma kama mimi nilivyopata huduma nzuri. Hakuna tatizo. Wafanyakazi wako vizuri na huduma ziko vizuri.
Naam, hayo ndiyo tuliyokukusanyia kutoka katika banda hili la ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Kwa taarifa zaidi, wewe fika katika maonesho haya na usisite, ukiwa ni mwanachama uweze kufika katika banda hili na kuulizia taarifa zako mbalimbali na kupata elimu sahihi. Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Haya ni maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, tunasema DITF, Dar es Salaam International Trade Fair. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.